Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Nilipotoka kwa nguvu machupa TCDA. Mkuu wa Mkoa wa Tanga Adam Malima amewataka madiwani kusimamia wananchi ili kutengeneza mapishi maalum ambayo yataitambulisha jiji la Tanga na mkoa kwa ujumla, ili hata wageni ambao wataingia mkoa wa Tanga wajue kwamba wamefika Tanga kutokana na aina ya mapishi. Mkuu wa Mkoa Malima amesema mkoa wa Tanga unasifika kwa mapishi bora na mazuri, hivyo si jambo jema kwa wageni kufika hapa na kula vyakula ambavyo havivutii.
Tanga kuna sifa zile za zinaitwa nini, chapati zile za ghorofa. Chapati inachanika na inanyambuka yenyewe. Mimi nimekuja Tanga mwezi mzima sijaikuta. Wote mmekuja. Wote mmekuja. No, wote mmekuja. Niambieni wapi? Uende hoteli gani uambiwe hii ni chapati ya Tanga? Labda upikiwe nyumbani. Sasa ile ni branding ya Tanga. Tanga inasifika kwa mapochopocho na ghasia na nini. Tafuta pote uende pale sasa hivi. Wasaidizi wangu kwamba bwana nendeni, subhanallah. Inakuja sambusa haieleweki, girigirani haionekani, nyama haionekani. Unasema sambusa hii ni yeah? Japo tuambizane ukweli. Yaani yale mambo ya fujo fujo kama Forodhani pale Zanzibar, Tanga ni hamna. Sasa lazima tujifunze kuibrand Tanga. Ile Tanga ya kuja leo kuondoka Majaliwa, kuondoka Majaliwa mpaka siufike, lakini vinginevyo ukifika, mimi nakwambieni juzi nimeagiza ngoja ofisini pale, nimekaa nafanya kazi usiku umeingia, nimechoka sasa, jamani hebu kanitafutieni chapati. Nimekuja chapati, ukirusha dirishani unavunja dirisha. Nikauliza hii chapati imepikwa Musoma, imepikwa Tanga? How? Ndio hilo ndio shida. Mpaka nikupigie simu mheshimiwa diwani. Tanga ni hii. Na iwe marufuku kumruhusu mtu kupika chapati ambayo ukipigwa nayo unapelekwa hospitali. Na nyinyi ndio meya, nyinyi ndio madiwani, tengenezeni bylaw ya kuzuia jambo kama hilo. Na mambo mazuri ya Tanga, why? Brand the place. Leo mnapigwa sifa tu zile, si Tanga kuondoka mali Tanga. Let it be seen. You must brand the place. Lazima tuwe wakarimu kwa uwekezaji. Utakuja na demand kubwa ya accommodation ya mahoteli, ya maapartment, nyumba za kufikia tu. Sio kila mtu anayekuja kwenye mradi wa bomba ni tajiri anataka kuja kukaa hotelini. Wengine kuja kupanga tu. Kwa hiyo madiwani hapa, just be prepared. Tengeni maeneo ambayo watu wanaweka biashara za nyumba za kupanga na kadhalika na nini, na you'll be surprised. Sio kila mtu anataka kupanga kwenye nyumba ya shilingi 800,000 kwa mwezi. Watu wanataka kupanga nyumba ya shilingi 50,000 tu kwa mwezi. Si kila mtu na kipato chake na kazi anafanya. Sasa ndio ninasema, ndio maana nikasema hivi, kwenye investment kama hizi zimefungua milango mingi mno. Lakini pia pana bomba la gesi ambalo tunamalizana kuzungumza na watu wa Kenya ambao litapita hapa hapa Tanga tena linakwenda Mombasa. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo yanaisubiri Tanga kama Tanga ikiwa rahimu kufunguka na kufikiria na kusema this is where we are going. Sasa mimi nasema tukae tupeane darasa ili tuambizane. Hiyo Tanga inayokuja ni Tanga kubwa sana. Na mimi naamini kwamba watu wengi sana watakuja Tanga kwa ajili ya kuhangaikia hizo fursa. Tukiziacha sisi wenyewe, watu wanasema usimwamshe aliyelala usivyo utalala wewe. Kwa hiyo watatuacha tunalala, wenyewe watakuja, watapanda migogoni, wataanza kutengeneza fursa za Tanga, wataondokea hapo, watatajirikia hapo, watatuacha sisi wenyeji wa mkoa, wenyeji wa jiji kama wageni.